Mwaka wa 1914 ile kazi ya Paul na kazi ya mtume vikawa vimeondolewa na wapagani tena. Mafisadi wanaotawala dunia leo wakaiondoa kazi ya mikono ya Paul na kazi ya mikono ya Mtume Muhammad. Ulimwengu ukarudi kwenye kiza toka zaidi karibia miaka 150 saizi. Hatuna Mkristo anayetawala dunia, hatuna Muislamu anayetawala dunia. Utawala wa dunia uko chini ya shetani, ya mamlaka ya shetani, kama ilivyokuwa kwa Nebukadneza, kama ilivyokuwa kwa Firaun, kama ilivyokuwa kwa Nimrod. Ndio dunia tunayoishi mimi na wewe saizi. Who is going to do it back? Nataka mumjue Jesus, umuhimu wake wa kuja. Nani atarudisha hiyo? Pasaka tuna preach, lakini huko juu yuko shetani. Tuna preach, tunaishia kanisani, sio nje. Nje yuko shetani. Tunazikataa sheria za Taurati, nje ziko zingine. Nazo ni sheria hizo. Bado zinaleta ubatabu, ndio maana watu wanaandamana barabarani. Zimeshindikana bungeni, hazifai hizi. Zimesababisha mauaji ya watu. Angalia Syria. Angalia dunia nzima imejaa vita kwa sababu ya sheria hizi za binadamu. Kwa hiyo tunapodili na sheria, usidili Taurati, dili na nje. Ndio maana mimi sipendwi. Sababu sikuacha. Nasema mpaka juu. Kwa hiyo don't do, usijifunge macho Pastor Oscar. Dili sheria sio za Taurati. Hata hii katiba ni sheria, shehe. Ni sheria, katiba ndio sheria mama. Tunazungumza kile kile. Hizi sheria zote zinakandamiza ulimwengu kwa sababu hazina roho. Haziwezi kucommunicate na roho ya mtu. Hazina password ya moyo, na amani iko moyoni. Katiba haina amani. Katiba haiwezi kudili na amani ya moyo wa mtu kwa sababu haina password ya kuingia katika moyo wa mtu. Na amani ikikosekana katika moyo wa mtu haiwezi kupatikana nje. Hakuna cha sheria za Taurati wala hakuna sheria za katiba. Zote sheria. Zote sheria. Sema zote, usiogope Pastor Oscar. Zote ni sheria. Ndizo zinazokandamiza Morogoro wafugaji na wakulima kwa sababu ya sheria hizi. Nenda Pemba leo, watu Pemba kabisa leo, Muislamu na Muislamu mwenzie wanakaa, wanashindwa kukaa kwenye aisi moja. Wote Waislamu wale, sababu ya sheria tu. Angalia mauaji yaliyoko duniani kote kwa sababu ya hizi. Hizi ndio laana ya dunia, ndio laana iliyokuta Wayahudi. Juzi Dr. Magufuli alikuwa Manyoni hapo. Kuna watu wanataka kutumia demokrasia kutuletea tabu hapa duniani hapa. Akawaambia, angalieni Libya, angalieni Syria, angalieni Somalia. Demokrasia ndio vitu gani hivi? Vimeua watu dunia nzima, watu wanakufa kwa sababu ya upuuzi huu ulioletwa na shetani. Ndio maana Dr. Magufuli hatoki nje, kwa sababu huko nje haoni mtu wa kuzungumza naye. Sio kwamba Dr. Magufuli hatoki nje kwa sababu hana pa kwenda. Ni Mkristo, is a real Christian. Anaona uchungu na anawajua wanaotawala dunia. Ndio akina Nebukadnezar hawa, ndio akina Nimrod hawa wa dunia, ndio wanaosababisha mauaji, ndio wanaowapa pesa nyingi sana wapinzani walete tabu Tanzania. Let's deal with truth. Haya mambo tumesema sana. Tu sisi, mimi nilikuwa nilisimama hapa nikwambia Pastor Dan, nikwambia msimfurahie. Sisi tushakufa sisi. Tushajisadaka sisi. We are waiting to die, lakini the truth should be revealed. I like, nampenda sana mimi. Siku moja natamani nje nimkumbatie Magufuli. Wakristo wote Wanaosikia hii sauti, usipomuelewa Dr. Magufuli, huna Christ wewe. Huna Kristo katika moyo wako kama umuelewi Dr. Magufuli. Same kama we ni Muislamu umuelewi Dr. Magufuli anachokifanya, we sio mfuasi wa Mtume Muhammad. We ni blind, we kipofu. Open your eye. Kwa hivyo pastor, kwa kumalizia, Jesus is back. Jesus is back. This is just a beginning. Na sisi vijana wake. Na sisi ni vijana wake. Kwa hivyo ndugu zanguni, mimi nimalizie kwa kusema I'm sorry pastor. I'm very sorry. Nimekula muda sana, lakini nilitaka niwafundishe watu wajue kwa nini mimi nakuja kanisani. Nampenda Jesus Christ. Sababu ndiye anayekuja kutukomboa, ndio mkombozi wa dunia. Jamani, nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana.